Sasa mwimbaji star wa muziki Bongo Flava Juma Jux amewasili Tanzania usiku wa kuamkia leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere akiwa na mpenzi wake Priscilla ambaye kwenye mitandao ya kijamii tunamfahamu kama Prissy, ndivyo? Wamewasili kutoka Nigeria ambavyo hivi karibuni walikuwa wote huko Nigeria ambako Jux alienda kusherehekea birthday yake, na tuliona mapokezi yalikuwa mazuri sana ambako Jux alifika hadi kwa wakwe zake ambao ni wazazi wa Priscilla, si ndivyo? Mapokezi yalikuwa mazuri, alipiga picha ambazo walikuwa wamevaa mavazi fulani hivi yenye utamaduni wa Kinigeria ya kudhihirisha kwamba watu hawa ni wapenzi. Sasa Jux amefanyiwa mapokezi kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki zake baada ya kuwasili, ikiwa ni kama kujibu mapigo kutokana na mapokezi aliyopewa Nigeria na ndugu na wapenzi wa Priscilla. Sasa unaona, Jux amesema ilikuwa moment nzuri na alifurahia kila kitu kilichotokea Nigeria, na kuhusu kumvalisha pete ya uchumba anasema hilo bado watu wasubiri, ataliweka wazi very soon. Lakini sasa ni kama surprise kwa sababu Jux pamoja na Prissy baada ya kutoka kwenye uwanja wa ndege walipokelewa na Kigoma, hii ikionyesha asili ya Tanzania, ngoma fulani hivi, t-shirt ambazo ziko printed, zimeandikwa wifi, alafu kuna J ambayo inamaanisha Jux na P ambayo inamaanisha Priscilla na S, unaona. Kwa hiyo upendo fulani hivi ambao unaonesha kwamba welcome back Priscilla, welcome back Jux, unaona, pamoja na maua, vitu kama hivyo kwa ajili tu ya kumfanya akaribie. Na Priscilla alijibu kwamba amejisikia vizuri kurudi na nini, lakini maswali yalikuwa mengi kutoka kwa waandishi wa habari kutaka kujua kwamba vipi Priscilla anaweza kuhandle kashfa za watu za mtandaoni, lakini Jux alijibu kitu kimoja, kwa sababu ukizingatia pia Priscilla huko Nigeria yeye ni star tangia mtoto, babake ni star, mamake ni star, wanafanya kwenye mambo ya uigizaji. Sasa tangia mtoto amezoea hizi kashfa, kutukanwa, kujibiwa vibaya, kwa hiyo sio kitu kigeni kwake na anakichukulia vizuri. Sasa wamerudi Tanzania na hatufahamu kwamba Priscilla atakuwa kwa muda gani Tanzania, lakini hivi sasa ni hayo tu kumhusu Juma Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla. Endelea kustay hapa, kupop up hapa CFM Tanzania ili kupata stori zote zinazoendelea ndani na nje. For now it's that, I'm signing out.
Back bro.
Poa vipi?
Uko fresh?
Bwana bless.
Eh bana, ulipokelewa vizuri na nyumbani pia wamekupokea vizuri.
Nashukuru mzee wangu. Niambie.
Fresh, ilikuwaje huko Nigeria?
Nimempa nani? Ana William. Ah, hii hapa, hii hapa.
Ilikuwaje Nigeria, of course safari yako?
Ah, ilikuwa poa. It was good. Poa sana. Nimekaa siku chache lakini da inaonekana kama siku nyingi sana. Lakini ilikuwa vizuri sana.
Tunafahamu ulienda kusherehekea birthday yako. Ehe, mapokezi yalikuwa ni makubwa, tumeona uko na mama mkwe, tuliona uko na mpenzi wako, experience ya kwenda ukweni na Nigeria tunajua ushaenda mara kadhaa, so ile ilikuwaje?
Ilikuwa poa kwa sababu this time sikuenda, nimeenda kwa sababu ya birthday yangu. Na nilikuwa tumeshapanga birthday yangu tutaenda kusherehekea kule. Kwa hiyo ilikuwa ni trip ya tofauti kidogo, nilipokelewa vizuri sana. Wakarimu ni watu ambao wakikuelewa wamekuelewa, na kama hawajakuelewa hawajakuelewa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana sana sana, upendo wao ni mkubwa sana kwa kweli.
Ruhusa tuongee na wifi kidogo, tumkaribishe jamani, hataona tunamtenga. Hi Pris.
Hi.
Welcome to Tanzania.
Asante.
This is your first time here?
Second time.
Second time.
Yes.
Oh, first time you were here, but you didn't even tell us, like, I'm here.
Yes. Yes. Yes.
Why that?
Because it was like impromptu, but I was here.
Oh, yeah.
But now I'm here again.
How do you feel to come back?
I feel so excited with the welcome. I'm so overwhelmed. I'm so happy to be here. How long am I going to be here for?
We don't
We don't know. Just here. I'm just here.
Okay.
Yes.
Sawa, a part of Priscilla, turudi kwako kwa sababu najua utakuwa na mengi ya kutujibia na wewe ungekuwa na mengi ya kutujibia.
Bwana, hii ingemsaidia hii. Hapo kachoka, wewe angeenda kupumzika.
Wengi walivyokuona uko na Priscilla
Ame nini? Unasikia mwisho? Angeenda kunini tu.
Kupumzika. Okay, sawa.
Sababu
Wengi walivyoona umeenda Nigeria na yale mapokezi walijua ni kwamba umeenda kuchumbia. Japo familia yako ilikuwa huku. Iweka sawa, hata ukifuatilia comment na watu wengi walipokuwa na posti kule Nigeria wanampongeza sana Priscilla. Ni kweli ulienda kuchumbia ama ilikuwaje?
Ah, sasa hivyo vitu vingine ni vitu private kidogo. Unajua mimi chochote ambacho nataka kiende hewani. Yeah.
Jux, Nigeria inaonyesha watu wengi wana Okay.
Ngoja nimjibu swali lake huyo.
Tembee huku tunaenda.
Tunaenda jamaa.
Vitu vingi, vitu vyote ambavyo nataka watu wavijue, watu wavijue ni vitu ambavyo huwaga naviandika.
Sorry.
Ukiona kitu sijasema chochote, basi ujue ni bado nataka kibaki kuwa kama nini. Kwa hiyo vitu vitakapokuwa tayari vingi, kuna mambo mengi yamefanyika, vitu vingi vimefanyika, nitawajuza ili watu wajue vizuri.
Nigeria.
Engagement ilikuwa ni planned, ilikuwa imeplaniwa ama kwa sababu birthday ilikuwa inafanyika tukabidi tufanye engagement pia kule?
Nani amekwambia kuhusu engagement?
Tumeona umemvisha.
Ndio nakwambia kitu chochote ambacho kitakuwa kikubwa.
Course, Juma, peji nyingi za Nigeria zimeweka wazi kwamba aina ya mavazi uliovaa na Priscilla pamoja na matukio ambayo umeyafanya kwao kwa tamaduni zao waga ni ndoa tayari.
Sasa nakwambia vitu vyote muda utapokuwa tayari mimi nitaweka wazi zaidi. Vitu ambavyo mmeviona ndo hivyo, lakini siko tayari kusema vitu vyote kwa wakati mmoja sasa hivi.
Jux, Nigeria ni wengi wame comment hash kidogo, wanasema kwamba kama ikitokea ukamchezea princess wao Pris, basi utakuwa na wakati mbovu kweli kweli, kwa sababu watakuja kukuvamia kwenye comments. Hii inakupa tafsiri gani?
Priscilla ni mtu ambao kwao wanapendwa, wanampenda sana. Unajua ni binti ambaye ametokea anapendwa, yani kwao wanamtreat vizuri sana, malezi yake, mamake alivyomlea. Wa Nigeria hata mkiona comment ni yani kila mtu anamprotect kutokana na tabia zake jinsi alivyo, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye labda nishaonekana niko kwenye mahusiano tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wao wana haki ya kumprotect mtu wao na kusema vile, na kwa sababu wana upendo. Kwa hiyo ni kawaida kwa nchi yoyote mtu ambaye mtu wao wanamprotect, na wale watu kama wanavyosema uoga wanakuwa na upendo na watu wao sana.
Okay, zawadi gani amekupatia?
Juma, sorry, pressure ilikuwa kubwa sana kwenye mitandao. Alikuwa haogopi baada ya kuonekana like wanamshambulia maneno mengi, unajua wabongo kama unavyofahamu alikuwa anamshambulia sana kwenye mitandao. Pressure ilikuwa kubwa sana. Alikuwa anaogopa.
Yeye ni mtu maarufu pia unajua. Na kule wale wanaongea hata kuliko sisi huku. Unajua kule wana vitu vingi kuliko sisi. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu ameshavizoea, yuko used navyo. Kwa hiyo sio vitu vipya kwake sana sana sana.
Okay.
Mara nyingi tu labda kuniuliza mimi wanasemaje, lakini ameshazoea kwa sababu pia naye tangu mdogo ni mtu maarufu. Amekuwa kwenye umaarufu ya.
Sasa tuliona kuna siku mmeenda na club, kuna hela nyingi sana uliposti kama mna spend. Tutamani tufahamu kuna zawadi yote alikupa ambayo sisi hatuijui, apart na zile ambazo tuliona unazifungua pale hotel.